Kamziki kanaingia.
Mume wa mtu sumu,
Iya. Mapenzi.
Hisia.
Mapenzi.
Hisia.
Tikisa kichwa kidogo. Tikisa kichwa tena kidogo. Sinaga show mbovu. Show yangu ndo hiyo. Sasa mimi mbona nasemaje? Hawa walivyonatana hapa hawawezi kutoka hapa, kutokea hapa hawawezi.
Ah, mganga jamani.
Hawa wanatakiwa waende wakatolewe sokoni kwenye watu hawawezi.
Sokoni tena mganga na
Mganga, unavyotaka tunataka. Sisi tupo tayari tunaenda.
Tunaenda tayari. Tupeleke huko huko.
Twendeni sokoni.
Mpeleke.
Twendeni sokoni.
Twende mganga.
Wewe bala ndo unifanya
Mimi mapenzi niyachukie.
Tena sijasikia, twende tena, twende baba.
Bala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Twende tena sijasikia, hapo tena twende tena.
Wewe bala ndo unifanya mimi mapenzi niyachukie.
Tena twende tena twende tena.
Bala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Wewe mjinga ndo
Fanya mimi mapenzi niyachukie.
Imba tena sijasikia, twende tena hapo sasa.
Bala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Twende tena sijasikia, hapo tena twende baba.
Mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena sijasikia, twende tena hapo tena.
We fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Twende tena sijasikia, hapo tena kaa mbali nami.
Mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena sijasikia, twende
Sirudii tena mume wa mtu. We fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Sijasikia, twende tena hapo tena.
We mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena, twende tena hapo sasa sijasikia.
We fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Sijasikia, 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 sijasikia.
We mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena sijasikia, twende tena sijasikia.
We fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Hapo tena sijaona, twende tena sijasikia.
We mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena, twende tena sijasikia, sijasikia.
We fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Twende tena sijasikia, sijasikia, sijasikia. We mjinga ndo
Ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena sijasikia, hapo tena twende tena.
We fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Twende tena sijasikia, twende tena, twende hapo.
We mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena sijasikia, sijaona majani.
We fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Twende tena, twende tena.
Ndugu yako. Mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie.
Twende tena, twende, twende, twende hapo, twende baba.
Fala ingekuwa na uwezo walai ungeteketea.
Twende tena sijasikia.
Mjinga ndo ulifanya mimi mapenzi niyachukie. Namwamini sana. Najibebesha mzigo na majukumu.
Na maana moyo wangu. Twende tena, twende tena.
Mjinga.
Oh, moyo.
Moyo wangu mjinga na kulaumu. Kila nakuja kwako namwamini sana. Najibebesha mzigo na majukumu.
Karuka.
Amenasa! Karuka! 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 Amenasa! Amenasa! Karuka! Amenasa! Karuka! Amenasa! Karuka! Amenasa! Karuka! Amenasa! Karuka!
Oni baba.
Amenasa!
Eh.
Karuka!
Eh.
Amenasa!
Karuka.
Tulie. Mimi kazi yangu haina baya.
Ndio mganga.
Tunaelewana?
Tunakujua,
Hapa nipo kwa ajili ya kufanya kazi yangu.
Ndio.
Haya, tulieni.
Huyu mwanamke
Haya jamani, sikilizeni. Haya, sikilizeni. Wewe. Sikiliza. Mimi nataka niwatoe. Haya, mimi nawatoa.
Wamekufa.
Ya Mungu mengi.
Mungu mengi.
Nitoe nisitoe? Siku nyingine msirudie tena, mkirudia tena na wahamishe hizo ngengele zote na zile. Siku nyingine msirudie tena.
Asante sana.
Yaani ukirudia tena ile hapo na mamisha huyu na wewe na mamisha huyu.
Ndio.
Ukirudia tena inaganda moja kwa moja mazuri. Mimi natoa, nitoe nisitoe. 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 Nitoe. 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 Nitoe.
Mwenyekiti, kwanza karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani. Jisikie huru. Jisikie amani. Imekuwa pia bahati kwa sababu kila kinachotokea huwa kinapangwa na Mwenyezi Mungu, bila kujali ni kibaya au ni kizuri. Lakini leo matatizo ya Bwana Kaluta yametufanya tukutane tena. Nadhani almost imepita kama miaka 2 hivi hatujakutana.
Maana kuna yale masuala 9 Desemba na mimi nikatoka kwenda Mtwara kwa ajili ya kusimamia masuala ya kula, ndio tunaonana sasa hivi.
Haswa. Karibu sana.
Asante.
Bwana Eliki, inaonekana ulikuwa na mengi unayojua yanahusiana na Zezeta. Lakini kilichonichanganya ni wewe kushindwa kuweka hili jambo wazi. Mpaka leo natokea haya. Unajua unaweza kuwa unaongea kitu mtu unatabasamu, unacheka, unahisi unafurahisha au unafurahia, lakini huwezi kujua moyoni mtu anaumia kiasi gani. Kwa hiyo inawezekana mtu wa kwanza kukulaumu ni wewe kwa sababu hili jambo kuliweka wazi. Siku nyingine usije ukarudia kukaa na tatizo kama hili kubwa linakuja linatokea, inakuwa aibu katika familia. Waswahili wanasema mjomba ni mama, lakini mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kuwa mama. Na kama ningelikuwa mama basi ningewazaeni nyie. Lakini kwa sababu ni mtoto wa kiume nimeshindwa kuwazaeni nyie. Kwa nafasi yako umekosea.
Kimsingi mjomba, nilikutana na bwana shemeji hapa. Akanieleza changamoto zinahusiana na ndugu yangu hapa brother. Bwana, kuna moja mbili tatu kinachoendelea. Ndugu yako sasa hivi amebadilika. Amenieleza mengi kweli kweli. Lakini katika kunieleza na mimi nikamwambia kwa kuwa umenifikishia mimi mdogo wake, basi nakuomba shemeji utulie, sisi kama familia tunakuamini na tunakukubali. Basi mimi nachokuomba tulia, mimi nitazungumza na ndugu yangu. Kwa kuwa hili jambo mimi nilichukulia kwa uwepesi na nikakutana na ndugu yangu Kaluta hapa, nikaongea naye nikamwambia, bwana, hizi tabia tunazoenda nazo sio nzuri, mwenzako analalamika hivi na unachokifanya sio kizuri. Ndugu yangu akanielewa na nikamtolea mfano hai. Unaona mimi mwenyewe hapa nilipo sasa hivi, mimi single boy, single man, ndio maana sitaki ziekaeka. Akaniambia, mdogo wangu, mimi nakuelewa, mimi mkubwa nimeliona jua. Sasa katika kuliona jua naona ameliona jua zaidi, ndo haya yalotokea ya kukutana huko masokoni. Mwenye mjomba, tupo uchi. Mjomba, tupo uchi mjomba. Sijui sura yangu mimi naificha wapi. Hey.
Nisikitishwe kidogo na maamuzi yako uliyoyafanya. Sikulaumu, ila niseme ni hasira na upendo uliokuwa nao kwa mume wako. Ni katika njia tu za kujitetea na kupambania hisia zako na kuyaweka maisha yako na mume wako katika misingi iliyo bora. Ndio maana haya yametokea. Lakini kitu pekee ambacho nakulaumu ni kwenda kujihusisha katika masuala ya kishirikina. Ndio kitu pekee ambacho mimi sikufurahia, na ndio kitu pekee ambacho kwenye moyo wangu kimeniumiza, kwa sababu unapoizungumzia aibu hainigusi mimi, inagusa familia nzima.
Mjomba, mwenyekiti na shemeji, mimi nilikuwa naomba mnisamehe kutokana na hiki kitendo nilichokifanya. Ni hasira tu na wivu.
Na kutokana na majibu mabaya ya wenzangu, mume wangu na kimada wake. Nilikuwa nikimuuliza mume wangu kuhusu hili swala, alikuwa akinijibu kwa ukali sana na majibu mabovu. Nikawa najisikia vibaya na roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Sikuishia hapo, nikachukua maamuzi ya kwenda hadi kwa huyo mwanamke wake. Nikaenda kujaribu kumwambia achana na mume wangu. Mimi nimetoka naye mbali, yule nimemtoa Kongo mpaka huku Tanzania. Kwa hiyo niachie mume wangu niendelee naye, na mpango naye wa kuzaa naye watoto wengi. Lakini yule mwanamke akaniambia kwamba hawezi kuachana na mume wangu, kwamba kwanza kwake alienda mwenyewe wala hakumuita. Mimi kuna vitu kwangu hajavipata ndio maana kaenda kwake. Na akaniambia kama na lolote ile la kufanya mimi nifanye tu. Haniogopi wala nini, kwanza yeye ni mtoto wa Kinyakyusa. Kwa hiyo mimi nikajisikia vibaya sana kwa majibu yake. Ndipo nikamfuata rafiki yangu wa karibu nikamuelezea. Akaniambia kwamba yeye ana mganga wake. Na mimi kwa kusikia hivyo kutokana na majibu yao mabaya, sikufikiria mara mbili. Tukaenda kwa huyo mganga ndio tukafanya vya kufanya mpaka ikatokea hayo yote. Kwa hiyo mimi naombeni mnisamehe sana, sitarudia tena.
Kwanza kwa sheria, kwa sisi watu wa serikali, hilo ni kosa.
Tunatakiwa.
Yule kijana yule kisheria yeye ndo anatakiwa awe mtuhumiwa namba moja. Sababu kama moja kwa moja angekuja kukueleza wewe, ili swala lilikuwa linaisha mapema. Sasa tukirudi kwenye ibara namba 560 ya mwaka 84, na hiyo inaenda mpaka ibara namba 61 iliyotungwa mwaka 1975. Serikali si hatuamini uchawi. Kwa kijana wewe umehusika kwenye hili tukio moja kwa moja. Kwa sababu jambo lolote la kimahusiano halitakiwi lisubirie. Ndio maana tunapokea vifo vingi kwa ajili ya mahusiano. Wewe ulikuwa unatakiwa uende moja kwa moja mpaka kwa mjomba wako, kwa sababu mjomba ndio kiongozi wa familia. Yeye ndo alikuwa anatakiwa asimame kulitatua hili swala.
Kweli kabisa.
Na hata hii aibu ukiangalia sio tu kwa hawa. Mmemtia aibu kubwa sana mjomba wenu.
Kweli kabisa.
Na mimi nimekuja tu kwa heshima yako.
Najua.
Nadhani nilikuambia nilikuwa natakiwa nije na polisi wawakamate hawa wakae ndani. Kwa sababu wameidhalilisha serikali yangu.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Inaonekana sasa mimi ni mtu ambaye ninakaa na watu wanaoamini ushirikina kuliko maendeleo. We baba we, nikipita mtaani sasa hivi naimba nyimbo yako. Kaluta amenasa. Kaluta amenasa. Yaani watoto hawaimbi nyimbo hata ya taifa, wanakuimba wewe.
Vitu vya aibu sana.
Wewe usinijibu vitu vya aibu wakati umefanya wenyewe upumbavu. Mimi huyu naondoka naye. Alafu mbona una mwanamke mzuri tu?
Hapana baba, ni tamaa baba yangu. Ni tamaa tu. Ni kama shetani tu ndio ananipitia baba. Nasikitika sana baba yangu.
Kwa mimi sijapenda. Mimi sijapenda kabisa mlichokifanya. Na ni fedheha kubwa. Mbaya zaidi mmekwenda kutibiwa sokoni. Uone hiyo aibu, mmekwenda nyinyi kutibiwa sokoni.
Aibu kubwa.
Sehemu ambayo watu wanajipatia mahitaji, wanapata huduma, watu tofauti tofauti wanakutana pale. Na ni soko ambalo linaingizia kipato halmashauri ya mji. Leo hii hata hawa wamekuja kuuza bidhaa, kununua bidhaa, watakuwa wanaogopa kuja kwa sababu ya hayo matukio yenu. Imagine kwamba bwana Katompa, kulikuwa kuna watu wamekuja na watoto zao, kuna watu wamekuja na wake zao. Tunajenga taswira gani?
Sasa mimi nifunge kikao. Mimi ningeomba kitu kimoja. Kwa aibu tulioipata hapa. Mimi naongea. Mimi naongea. Mama, naongea na wewe mama yangu. Fanyeni inavyowezekana. Yaani kikao kinapoisha, basi hakikisheni mnatafuta mkoa wowote mnakwenda kukaa kwa ajili ya kuvunja na kuipoteza hii aibu ambayo tumeipata.
Haswa.
Sio kwangu, sio kwa mwenyekiti.
Hilo jambo jepesi.
Sawa eh?
Hilo.
Umenielewa?
Hilo limeisha.
Na sitaki kuwaona hao.
Haina shida.
Jamani, mimi ngoja niwaache.
Haina shida. Uwe na safari njema mwenyekiti.